Hujambo na karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein, lakini mjadala wetu wa leo ni je, mahakama ya ICC imeshindwa kumkamata Vladimir Putin licha ya kutaka au kuweka shinikizo juu ya kumkamata? Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ilitoa taarifa juu ya kukamatwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kutokana na kile kinachoendelea huko nchini Ukraine. Lakini katika siku za hivi karibuni mahakama hiyo imeshindwa kuonyesha makucha yake juu ya kumkamata Vladimir Putin. Mwaka uliopita Vladimir Putin alitarajiwa kwenda Afrika ya Kusini ambaye pia ni mwanachama wa ICC, lakini Putin hakuenda katika ziara hiyo, lakini aliwatuma wasaidizi wake akiwemo waziri wake wa masuala ya kigeni. Katika siku za hivi karibuni Putin alifanya ziara katika taifa ambalo ni mwanachama wa Mongolia. Wengi walidhani pengine ni wakati wa kukamatwa kwa Putin na ICC, lakini ziara yake katika nchi hiyo ya Mongolia imepinga shinikizo la ICC, ikionyesha ushawishi unaokua wa Urusi na uhusiano wa kimkakati wa Mongolia, huku kukiwa na mabadiliko ya mienendo ya kijiografia na ushirikiano wa kihistoria. Ziara ya hivi karibuni ya Rais Putin nchini Mongolia haikuwa tu wakati muhimu katika uhusiano wa pande mbili kati ya Moscow na nchi hiyo ya Mongolia, bali pia ni tukio ambalo liligusa jukwaa la kimataifa. Mongolia, taifa ambalo liliidhinisha mkataba wa Roma wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, lilivutia hisia za kimataifa kutokana na kukataa kufuata kibali cha ICC cha kukamatwa kwa Vladimir Putin, rais wa Urusi. Ziara hii iliangazia sio tu madai ya Mongolia ya uhuru bali pia umuhimu wa kimkakati wa uhusiano wa Urusi na Mongolia, huku kukiwa na mabadiliko ya mienendo ya kijiografia na kisiasa. Muktadha wa ziara ya Bwana Putin ulikuwa ni warrant ya ICC ya kukamatwa kwa kiongozi huyo wa Urusi iliyotolewa zaidi ya mwaka mmoja uliopita kuhusiana na mzozo unaoendelea huko nchini Ukraine. Tangu hati hiyo ilipotolewa, Putin aliepuka kusafiri kwenda nchi yoyote yenye majukumu chini ya mamlaka ya ICC. Lakini uamuzi wa Mongolia wa kutozingatia mamlaka ya ICC ulizua sintofahamu hasa Ulaya, ambapo wanadiplomasia kadhaa walitarajia Ulaanbaatar ingetekeleza agizo hilo. Licha ya vitisho vya vikwazo na ukosoaji kutoka katika nchi za Magharibi, Mongolia ilisimama kidete. Kiev ilionyesha hasira yake ikilaani uamuzi wa Mongolia kama pigo kwa wote. Wakuu wa Ukraine waliamini kwamba Mongolia ilikuwa imepuuza ishara ya wazi iliyotumwa mara mbili kuhusu hati hiyo. Hata hivyo, kukataa kwa Mongolia kutii agizo la ICC kulisisitiza azma yake ya kutanguliza uhuru wa kimataifa badala ya shinikizo la kimataifa. Hasa wataalamu wa sheria wameeleza kuwa ICC haina mbinu madhubuti za kuiadhibu Mongolia kwa kutofuata sheria. Hali hiyo inavutia umakini kwa muktadha mpana wa kisiasa wa kijiografia. Ingawa ICC inaweza kuonyesha kutoridhika, haina uwezo wa kuweka vikwazo vikubwa kwa mataifa yasiyotii sheria. Zaidi ya hayo, Marekani ambayo haitambui mamlaka ya ICC imesalia kimya, hasa juu ya uamuzi wa Mongolia na kuzidisha hisia za kimataifa. Hatua ya Washington ya kutoitambua ICC inaakisi msimamo wa Moscow pia, na Marekani imetumia hata hatua za kuzuia ushawishi wa ICC, huku baadhi ya majaji na waendesha mashtaka wakitajwa kuwa watu waliozuiwa na serikali ya Marekani. Ingawa suala la ICC lilivutia vichwa vya habari, lengo kuu la ziara ya Putin lilikuwa kuimarisha ushirikiano wa kina kati ya Urusi na Mongolia. Muda wa ziara ni muhimu. Mazingira ya kijiografia na siasa yamebadilika kwa kiasi kikubwa kwa upande wa ICC ambayo imeonyesha kutoweza kumkamata Bwana Vladimir Putin. Mahakama hiyo ya kimataifa ya uhalifu ICC ilitoa wito wa kukamatwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, na kubwa ni kuhusu zile tuhuma za kuhamisha watoto kinyume cha sheria na uhamisho usiokuwa halali wa watu kutoka eneo la Ukraine hadi katika shirikisho la Urusi. Pia ilitoa kibali kwa Maria Alexandrovna Lvova-Belova, kamishna wa Urusi wa haki za watoto, kwa madai sawa.
Moscow ilikanusha shutuma kwamba vikosi vyake vilifanya ukatili wakati wa uvamizi mwaka mmoja kwa nchi jirani. Mwendesha mashtaka wa ICC alijiunga na timu ya Umoja wa Ulaya inayochunguza uhalifu wa kivita nchini Ukraine. Hata hivyo, ICC ilituma timu ya wanachama 42 kuchunguza madai ya uhalifu wa kivita nchini Ukraine. ICC pia ilitoa hati ya kukamatwa kwa Putin kwa tuhuma za uhalifu wa kivita. Lakini katika mwitikio wa kwanza wa Moscow kwa habari hiyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova aliwahi kunukuliwa kwenye kituo chake cha Telegram akisema maamuzi ya Mahakama ya Kimataifa ya Jinai hayana maana yoyote kwa nchi yetu, ikiwa ni pamoja na maoni ya kisheria. Urusi siyo sehemu ya mkataba wa Roma wa Mahakama ya Kimataifa ya Jinai na haina majukumu chini yake, alichapisha. Urusi ilitia saini mkataba wa Roma mwaka 2000 lakini haikuidhinisha kuwa mwanachama wa ICC na hatimaye ikaondoa saini yake mwaka 2006. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Naitwa Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.